Mmoja wa makatibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Songwe, nilipokea habari hizi kwa masikitiko makubwa. Nakumbuka tarehe 5 tuliongea na Bwana Mbwiga na kuna shughuli ilitakiwa mimi niifanye baada ya kuwa ameifanya tarehe 5 hiyo. Kwa hiyo tarehe 6 asubuhi nilipokea taarifa hizi kwamba Bwana Mbwiga ametangulia mbele za haki. Kwa kweli lilikuwa ni jambo la kunishtua zaidi, kwani mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi nilipata bahati ya kumfahamu Bwana Mbwiga akiwa katibu wa wazazi wa wilaya ya Singida vijijini, wakati huo mimi nikiwa katibu wa wazazi wa wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo ninamjua vizuri, ninamuelewa sana, na hata nilipopata uhamisho kutoka Arusha kuja mkoa wa Songwe, yeye ndio aliyenitia moyo na kuniambia njoo tufanye kazi mkoa wa Songwe, ni mkoa salama. Kwa hiyo tumepokea kwa kweli kwa masikitiko makubwa. Ninashindwa kusema maneno mengi au maneno mazuri, lakini nikiri tu kwamba ni kiongozi ambaye tulimtumia sana sisi kama makatibu wenzake kumuuliza pale ambapo tulikuwa tuna tatizo lolote. Lakini lingine kubwa, mimi Mbwiga alikuwa kama mtani wangu. Nilikuwa napenda kumtania kila wakati, lakini alikuwa akicheka. Kama unavyoiona picha alivyo ndivyo alivyokuwa muda wote. Mbwiga anaonesha tabasamu kila wakati. Kwa kweli tumempoteza jemedari wakati wa vita, lakini tunaamini ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Naomba na mimi nitatoa rambirambi yangu kile kidogo nilichonacho kwa mke wa marehemu muda si mrefu kabla sijatoka hapa.